Oh, basi mara ghafla hawa wapendanao basi wakaenda wakakosana kwa sababu ya ugomvi ambao basi hatujui ni ugomvi mgani, lakini ni watu ambao basi walikuwa wanajiandaa kufanya harusi. Basi na hii picha naamini kwamba itakufunza vitu vingi sana. Basi itakufunza vitu vingi kama vile wakati unaandaa harusi yako, namna gani unaweza ishi na familia ya mpenzi wako. Basi wacha tuende kupata story yetu mzima. Basi na big up sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutufuatilia kutoka Tanzania, Kenya, Burundi, Kongo, Uganda, kila mahali. Big up sana, muendelee kutufuatilia, muendelee kututia nguvu. Basi na kama ndo mara kwa kwanza, basi usisahau kushare, kusubscribe na comment, tutakuwa umetisha sana sana. Basi na tufollow kama KinjaJustin TV. Na usisahau kupita pia pale TikTok ili uweze kutufollow. Na kama huja subscribe channel yetu, basi usisahau pia kupita pale YouTube ili uweze kusubscribe, ili uweze kuwa unapata movie zetu kwa muda muwafaka. Basi na wacha tuende kuendelea na story yetu mzima. Basi leo mara ghafla hawa wapenzi, huyu mume anapita kwa mke wake bila kumsalimia. Basi na jamaa anaenda kwa jina la Kojo. Basi Kojo anapita kwa mke wake bila kumsalimia, lakini mke wake hicho kitu kilimshtua sana kwa sababu hiyo si tabia ya mume wake. Basi akaanza kumfahamisha kwamba unajua kwamba babako amefanya kwamba shangazi yangu ameweza kuondoka katika huyu nyumba, lakini jamaa wetu Kojo pia anamfahamisha kwamba unajua wewe pia shangazi yako alifanya kwamba babangu aweze kuondoka bila kuhudhuria harusi wetu. Basi tunafahamishwa kwamba ni watu ambao walikuwa wanajiandaa kufanya harusi, lakini mara ghafla harusi yao imekuwa si harusi. Basi wacha tuende kupata story. Basi tunarudisha nyuma ili tuweze kujua namna gani ambavyo waliweza kufika hapo. Basi ilikuwa ni asubuhi, walikuwa wameamka. Basi na Kojo alikuwa anaongea na babake kwamba babake ni mtu ambaye alikuwa anaishi Ghana. Basi alikuwa anafahamishwa kwamba basi wanajiandaa kufanya harusi yao. Basi na walikuwa wanatamani kwamba aweze kufika katika mji wa Nigeria ili aweze kuhudhuria harusi yake ama aweze kumsaidia kuiandaa. Basi walikuwa wanaongea kwa furaha sana kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanapendana sana. Basi na babake na Kojo kufika ilikuwa ni kitu ambacho Amara pia alikuwa anakitamani sana kwa sababu alikuwa hajawahi kutana na babake na jamaa wetu Kojo. Basi hiyo ilikuwa ni muda mwafaka sana kwake ili aweze kukutana na yeye na ili waweze kufahamiana kama vile familia ambayo inaenda kukua wakwe. Basi jamaa wetu alikuwa anaongea na bidada yetu Amara kumfahamisha kwamba basi siku ya kesho basi babangu ataweza kutimba hapa ndani mjengoni. Basi Amara alikuwa anajisikia furaha sana kwa sababu alikuwa hajawahi patana na yeye. Basi na siku ya kesho basi babake na jamaa wetu Kojo basi kama vile ambavyo walikuwa wameongea, basi na akaweza kutimba kutoka. Basi akatoka kwenye mji wa Ghana na kuja hadi Nigeria. Basi walikuwa wamekuja kumpokea. Basi na dada yetu Amara ni mtu ambaye alifurahia sana kumuona kwa sababu ukizingatia kwamba walikuwa hawajaipatana. Basi dada yetu alikuwa mtu mwenye furaha sana. Basi kwa sababu babake na jamaa wetu Kojo alikuwa amekuja na mdogo wake na jamaa wetu Kojo. Basi walikuwa na furaha sana kupatana kwa sababu ilikuwa ni muda mrefu sana. Ukizingatia kwamba Kojo alitokanga Ghana akiwa mtoto mdogo, lakini kwa sasa anaenda kufanya harusi. Basi ni kitu ambacho babake alikuwa anajisifia sana jamaa wetu Kojo. Basi baadaye dada wetu Amara pia kuna simu ambayo alikuwa anaongea nayo, basi na alikuwa ni shangazi yake ambaye alikuwa anamfahamisha pia kwamba siku ya kesho atakuwa hapa mjengoni kwake ili waweze kuandaa harusi yake vizuri. Basi jamaa wetu baadaye akakuja kufahamishwa na Amara kwamba basi siku ya kesho shangazi yangu atafika hapa mjengoni. Basi jamaa wetu hakuwa na kinyongo kwa sababu anampenda sana mke wake. Basi siku ya kesho bidada wetu akaenda kuchukua shangazi yake pamoja na mtoto wa shangazi yake kwa sababu walikuwa wamekuja pia pamoja. Basi baadaye akakuja kuwatambulisha, basi na akasema kwamba huyu ndo shangazi yake, basi na huyu ni binamu yake, basi na wamekuja hapa mjengoni pia ili waweze kusaidiana kuandaa harusi. Basi wakaenda kuwasaidia kuchukua viti kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba wao wote sahihi ni familia. Basi na siku ya kesho wakaanza jadiliana vile ambavyo harusi itakavyopitikana, lakini bidadake ama shangazi yake na bidada wetu Amara ni mtu ambaye alikuwa na shobo sana. Basi na maneno ambayo alikuwa anaongea basi si maneno ya busara, ni maneno ambayo hakuwa anamfurahisha babake na jamaa wetu Kojo, kwa sababu alikuwa ni kama anatoa kashfa, kwa sababu alikuwa anasema kwamba anataka harusi ambayo itakayofanyika basi ikuwe ni harusi ya kifahari, basi na bidada wetu nguo zake ziweze kutumanishwa katika miji za kijeni. Lakini alikuwa anasema kwamba jamaa wetu yeye atakayevaa atavaa suti ambayo Imetoka hapa mjini Nigeria, lakini anataka kwamba mtoto wake yeye aweze kutumanisha nguo kwenye mji ambazo ni za kigeni, lakini jamaa wetu Kojo basi yeye aweze kuvaa suti ambayo imetoka hapa hapa Nigeria. Basi baadaye akakuja kuongea na mtoto wake na kumfahamisha kwamba huyu jamaa wetu Kojo basi adeserve kuoa mtoto wake, lakini jamaa wetu Kojo pamoja na mdada wetu Amara wao wakipatana ni mahaba, kwa sababu basi wanapendana sana na wameamua kuita familia zao ili isionekane kwamba wameweza kufanya harusi ambayo si ya kimila ama kuheshimisha familia zao. Basi siku ya kesho babake na jamaa wetu Kojo alikuwa amekaa zake hapa, alikuwa ametulia. Basi baadaye shangazi yake na bidada wetu akakuja na vinywaji, basi akamfahamisha kwamba basi anataka wapate vinywaji. Basi baada ya kuanza kupata vinywaji, babake na jamaa wetu Kojo akaanza kumuuliza kwamba basi bwanake aliendanga wapi. Basi shangazi yake na bidada wetu akamfahamisha kwamba basi waliachananga kwa sababu babake na mtoto wake basi alikuanga hana pesa, basi kabidi amemwacha kwa sababu alikuwa hawezi kaa na mtu ambaye hana pesa. Basi jibu ambazo shangazi yake na dada wetu Amara alikuwa anatoa basi zikaanza kumshangaza sana babake na jamaa wetu Kojo, kwa sababu alikuwa anaona kwamba tabia za shangazi yake na dada wetu Amara basi si nzuri. Na hapo hapo shangazi yake na dada wetu akakasirika kwa sababu ya maswali ambazo alikuwa anaulizwa na babake na Kojo. Basi na baadaye akamuongelesha vibaya, basi na akaenda zake ndani na akaanza kuandaa harusi peke yake. Basi baadaye babake na Kojo akamwambia mwanae kwamba basi shangazi yake na Amara amemkosea adabu. Basi na baadaye akakuja kumfahamisha Amara kitu ambacho babake alikuwa amemwambia na kumfahamisha kwamba basi shangazi yake amemuongelesha vibaya, basi itabidi aende kuongea na shangazi yake ili aende kumuomba babake msamaha. Lakini Amara akamfahamisha kwamba basi hicho ni kitu ambacho hakiwezekana kwa sababu babako maybe yeye ndo atakuwa mtu ambaye alianza kumchokoza. Lakini Kojo akamfahamisha kwamba babangu hawezi kufanya kitu kama hicho. Baadaye babake na Kojo alikuwa anaongea na mwanae wa kike basi na kumfahamisha kwamba huyu shangazi yake na ambaye anaenda kwa jina la huyu shangazi yake na dada wetu Amara basi ni mtu ambaye hanifurahishi na tabia zake, basi na sioni kama mtoto wake pia atakuwa na tabia ambazo ni za heshima, kwa sababu anaenda kuolewa na mwanangu, lakini vile ambavyo anavyoniongelesha hajanifurahisha. Basi baadaye Amara akakuja kumuona na kumfahamisha kwamba basi anataka aweze kumsamehe shangazi yake kwa sababu shangazi yake alikuwa amemkosea, lakini dada yetu anaomba msamaha kwa ajili ya shangazi yake. Lakini babake na Kojo alikuwa ameshakasirika. Basi mwanae wa kike alikuwa na ubaya na yeye, lakini babake bado alikuwa anahisi kwamba shangazi yake hana tabia nzuri. Na baadaye shangazi yake alikuwa anaongea na mwanae wa kike na kumfahamisha kwamba yeye hajali kitu chochote ambacho watakachokifanya ama kukiongea, kwa sababu anaamini kwamba yeye ndo mtu ambaye anaweza andaa harusi ya mwanae peke yake. Basi ila hicho ndio kitu alikuwa anadai kwamba, lakini Amara alikuja kumwangalia na kumfahamisha kwamba basi anafaa kwenda kumuomba babake na Kojo msamaha kwa kitu ambacho alikifanya, lakini anakataa na kusema kwamba yeye hafai kumuomba msamaha kwa sababu hakuna mahali ambapo alikosea. Angekuwa amekosea basi angeenda kumuomba msamaha. Na huku upande wa pili babake na Kojo alishindwa kuvumilia na akasema kwamba itabidi arudi zake Ghana kwa sababu anahisi kwamba hapa hakuna harusi ambayo itakayoendelea. Hata kama kuna harusi basi itakuwa ni harusi na mtu ambaye tabia zake si mzuri, kwa sababu shangazi yake mwenyewe ni mtu ambaye hana heshima na maneno ambayo anayoongelesha watu basi ni maneno ambayo si ya busara. Lakini mwana alikuwa anambembeleza na kumfahamisha kwamba basi asijaribu kuondoka kwa sababu alikuja harusi ya mwanae, lakini anadai kwamba mimi siwezi kaa hapa na kuendelea kuhudhuria harusi ambayo sioni kama itaendelea. Basi baadaye akaenda kumwangalia shangazi yake na Kojo na shangazi yake na dada yetu Amara na kumfahamisha kwamba basi kitu ambacho alikifanya si mzuri. Basi na huku upande wa pili Kojo yeye alikuwa ameshamkasirikia hata dada yetu kwa sababu babake ameshatoka hapa mjengoni kwa sababu ya shangazi yake. Basi akaanza kumfahamisha Kojo kwamba ujue kwamba shangazi yako ni mtu ambaye atakuwa ameharibu haya mahusiano yetu, kwa sababu alienda akamuongelesha babangu vibaya, basi na babangu akakasirika akaamua kutoka hapa mjengoni. Baadaye Amanda akamfuata shangazi yake na kumfahamisha kwamba sasa hivi mimi na Kojo mahusiano yetu si mazuri kwa sababu ya vile ambavyo ulivyoongelesha babake, ukizingatia kwamba babake ameshatoka hapa mjengoni, basi inaweza pelekea mahusiano yangu na Kojo kuvunjika. Lakini shangazi yake anadai kwamba usijali, wanaume ni wengi, basi Na Kojo hakustahili. Mimi nilikuwa naamini kwamba unaweza pata mwanaume ambaye ni mzuri sana kuliko Kojo. Huku upande wa pili kwa babake na Kojo, yeye alikuwa anaongea na mwanae wa kike na kumfahamisha kwamba basi haoni mahusiano ambayo mtoto wake akonayo na huyo dada wetu Amara. Lakini huku upande wa pili shangazi yake bado yeye alikuwa anaendelea kumfahamisha mwanae kwamba wasijali kwamba mahusiano yao yakivunjika basi dada wetu atapata mtu ambaye ni mzuri sana kuliko Kojo na mtu ambaye ako na pesa. Huku upande wa pili pia bidada wetu alikuwa ameshaanza kukorofishana na Kojo kile itwapo leo, kwa sababu anaanza kuhisi kwamba mahusiano yao hakuna mahali ambapo itaenda, kwa sababu Kojo sahihi huwa hajali tena kuandaa harusi yao. Basi na wakati anaongelesha Kojo, Kojo anamfahamisha kwamba haoni kama wanaweza funga tena harusi kwa sababu babake hayuko. Basi na ndo mtu ambaye alikuwa anakuja kuwasaidia kuandaa harusi, lakini shangazi yake kuongea yake vibaya na ikapelekea babake aweze kuenda. Basi baada ya shangazi yake kuona pia basi maneno yameshakuwa mengi, basi na wanaona kwamba hakuna harusi ambayo inaweza endelea hapa ndani, basi pia akaenda kujiandaa na kupaki vitu zake zote na kumwambia bidada wetu Amara kwamba pia yeye anataka kurudi zake mjengoni kwake. Basi baadaye Amara akakuja kumfahamisha kwamba asiende kwa sababu yeye ndo amepelekea harusi yake kuvunjika. Lakini huku upande wa pili kwa babake na Kojo pia alikuwa anaendelea kumfahamisha mwanae kwamba yeye haoni kama mahusiano ya huyo bidada wetu na jamaa wetu Kojo ni mahusiano ambayo ya watu ambao wanaendana, kwa sababu Kojo ni mtu ambaye kuna tabia zake nzuri, lakini huyo dada ni mtu ambaye tabia zake ni mbaya, hata familia yake yote tabia zao ni mbaya. Kojo pia na dada wetu huku kila mara walikuwa wakikorofishana, kwa sababu ukizingatia kwamba mahusiano yao yameshavunjika, basi na dada wetu akasema kwamba basi siku ambayo inafuata itabidi aweze kwenda zake nyumbani kwao, kwa sababu anaona hapa hakuna kitu ambacho anachoendelea kufanya, kwa sababu kama mahusiano yao yamevunjika na hata harusi ambao walikuwa wanajiandaa basi yameshavunjika. Lakini jamaa wetu ilikuwa akijaribu kumuongelesha bidada wetu, basi bidada wetu anamfahamisha kwamba yeye ameshaamua, basi siku ambayo inafuata yeye itabidi arudi zake nyumbani kwao, kwa sababu haya mahusiano yao yameshavunjika na harusi ambao walikuwa wanaiandaa basi hakuna tena harusi. Na bidada wetu akaanza kupaki vitu zake ili aweze kuishia. Basi wakati Kojo alikuja kwa sababu anampenda sana bidada wetu, basi akajaribu kumuongelesha, lakini Amara akamfahamisha kwamba hakuna kitu ambacho wanaweza ongea. Mahusiano ambayo ilikuwa inawaweka pamoja, ambayo ilikuwa inafanya wakae pamoja yameshavunjika, basi na hawawezi yatengeneza, basi itabidi arudi zake nyumbani kwao, kwa sababu jamaa wetu hamuhitaji tena kwenye maisha yake. Lakini jamaa wetu alikuwa anajitetea na kumfahamisha kwamba basi anampenda na hawezi tamani mahusiano yao yavunjike, lakini bidada wetu anamfahamisha kwamba yeye anajua kwamba jamaa wetu hampendi, basi na ndio maana ameamua kuyavunja mahusiano yao. Basi na baadaye akamrudisha jamaa wetu pete yake, na baadaye bidada wetu akaamua zake kuishia. Basi na baadaye akakuja kumtembelea jamaa wetu, akakuja akagundua kwamba jamaa wetu leo alikuwa amelala kama vile ambavyo isivyokuwa kawaida yake. Basi akakuja kugundua kwamba jamaa wetu ni mgonjwa, basi na alikuwa kwenye hali mbaya sana. Basi ikabidi aanze kumwandalia chakula ili jamaa wetu aweze kupata nafuu tena. Basi baadaye bidada wetu akaenda kumwandalia chakula. Basi ukizingatia ni watu ambao wanapendana sana, ingawaje familia zao kuwatenganisha, lakini ni watu ambao walikuwa wanapendana sana, kwa sababu kisho ambayo ilikuwa hapa si yao, wao walikuwa hawajakosana, lakini ni familia zao ndo ambazo zilikuwa hazipatani kwa sababu ya shangazi yake. Basi shangazi yake ndo mtu ambaye aliharibu mahusiano yao kwa sababu ya ujinga yake, lakini wao walikuwa ni watu ambao wanapendana, basi na walikuwa wanahitajiana kila mtu. Basi baadaye jamaa wetu akampigia na kumfahamisha kwamba anataka arudi nyumbani, basi na hawawezi achana. Basi na hiyo ndio itakuwa mwisho ya hii simulia yetu. Basi usisahau kuacha comment yako hapo na uweze kutuambia ni kitu gani ambacho umejifunza kupitia hii simulia. Kama mimi upande wangu nimejifunza vitu mob sana. Tupatane next.